Wanaitwa Club Desportivo de Agosto kutoka nchini Angola, wapinzani wa Simba Sport Club katika mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na yakumbuka maneno ya wahenga waliowahi kusema ya kuwa kamba hukatikia pembamba, ikiwa na maana ya kwamba kamba ni kitu chochote kinachotumika kufungia vitu, mathalani kuni na kadhalika. Ili uweze kulitatua jambo fulani, ni vyema ukaangalia penye udhaifu ili usitumie nguvu kubwa. Na ndivyo hivyo kalamu hii na sauti zetu zinajielekeza kuwapa taswira wana wa Msimbazi ili kuona nini wanaweza kukifanya na hatimaye kutinga hatua ya makundi. Tuanze kwa kuwafahamu wapinzani wao katika hatua hii ya kwanza, na si wengine ni Club Desportivo de Agosto kutoka pale mjini Luanda nchini Angola. Club Desportivo de Agosto ni klabu ya michezo mingi kutoka Luanda, Angola. Klabu hiyo iliyoanzishwa tarehe 1 ya mwezi Agasti mwaka 1977 imeunganishwa na jeshi la Angola ambalo ni mfadhili wake mkuu. Timu yake kuu inashindana katika soka la wanaume na timu yake ya kitaalamu ya mpira wa vikapu pia inajulikana ndani ya klabu. Rangi za klabu ni nyekundu na nyeusi. Klabu hii ilishinda taji lake la kwanza katika soka ligi ya Angola ambapo ilikuwa ni mwaka wa 1979 na katika mpira wa vikapu mwaka 1980. Mpira wa mikono na volleyball wameshinda mataji mengi sana. Primeiro de Agosto Sport Club ina timu yake ya mpira wa miguu inayoshiriki katika ngazi ya ndani katika hafla zinazoandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu la Angola, ambayo ni michuano ya kitaifa ya mpira wa miguu ya Angola. Kwa jina lingine inafahamika kama Girabola. Pia kombe la Angola na Angola Super Cup, na vile vile katika ngazi ya bara katika mashindano ya kila mwaka yanayoandaliwa na shirikisho la soka Afrika, yani CAF, ikiwa ni pamoja na ligi ya mabingwa wa CAF na kombe la shirikisho la CAF. Primeiro de Agosto inatumia uwanja wa Ndalu Stadium. Uwanja huo uliopewa jina la Jenerali Franca Ndalu, ikiwa na uwezo wa kuingiza mashabiki 20,000. Hii ni sehemu ya uwanja wa michezo unaojumuisha akademi ya vijana yenye vifaa vya bweni na mpira wa miguu, mahakama kwa madhumuni ya mafunzo, shule ya sekondari, chuo kikuu, uwanja wa tenis, majengo ya ofisi, bwawa la kuogelea la Olimpiki na uwanja wa michezo wa ndani wenye viti 2500. Uwanja huo na uwanja wa michezo unaopatikana katika kitongoji cha Kasakeli huko Luanda. Kuanzia msimu wa 2020-21, klabu ilitangaza kwamba watakuwa wakicheza mechi zao za nyumbani huko Franca Ndalu. Kocha mkuu wa timu hii anaitwa Srdan Vasiljevic. Klabu nyingi hazikosi majina ya utani. Majina mengine ni Osi Rubro Inegros, ikiwa na maana nyekundu na nyeusi, Osi Militares ikiwa na maana ya jeshi, na Oglo Rioso ikiwa na maana ya wenye utukufu. Rais wa klabu hii ni Jenerali Carlos Hendrik. Pia wana msemaji wao ambaye anaitwa Carlos Elvis. Klabu hii mpaka sasa imefundishwa na makocha takriban 44 tangu kuzaliwa kwake mwaka 1977, huku wakiwa na rekodi ya kutodumu na makocha wengi, kwani wengi wao wamekaa kwa vipindi vya mwaka mmoja mmoja. Miongoni mwa makocha waliowahi kuinoa klabu hii ni pamoja na Zoran Mark ambaye amewahi kukinoa kikosi cha Simba Sport Club. Kikosi chao kinajumuishwa na baadhi ya wachezaji wengi ambao ni raia wa Angola na wachache kutoka katika mataifa mengine. Miongoni mwa wachezaji wao ni pamoja na Mawia Jirese, Zinedine Zidane wa Angola, Antonio da Silva, Isaac Correia, Mankoka Egene Afonso, Moses Pedro Amo, Nsesani Emmanuel Simao, Cirilo Van Dunem da Silva, Muselenge Ungenda kutoka DRC ya Congo. Wachezaji wengine ni Dago Shibamba Samu kutoka pale Demokrasia ya Congo. Takwimu zao kwenye ligi kuu ya Angola msimu huu mpaka sasa wamecheza mechi mbili, huku wakiwa wamekusanya alama 4 wakiwa nafasi ya 5. Wakati Simba mpaka sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania wameongoza wakiwa wamecheza mechi 5 na kujikusanyia alama 13. Si mara ya kwanza kwa Simba kucheza na vilabu vya Angola, ila ni mara ya kwanza kucheza na Club Desportivo de Agosto. Wamefikia hatua hii kwa kuiondosha Red Arrows ya Zambia, wakati Simba wakiondosha Nyasa Big Bullet ya kule Malawi. Mafanikio kwenye ligi ya Angola na mashindano mengine, wamekuwa mabingwa wa Angola kwa mara 13 kuanzia mwaka 1979, 1980, 81, 1991, 92, mwaka 1996, mwaka 1998, 99, 2006, 16, 17, 2018 mpaka 2019. Huku katika msimu uliopita wakiishia nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Petro de Luanda kwenye kombe la Angola, yani Angola Cup. Wamebeba mataji mara 6, nayo ilikuwa ni mwaka 1984, mwaka 1990, mwaka 1991, 2006, 2009 na 2019. Angolan Super Cup wamebeba mara 9, ikiwa ni miaka ya 1991, mwaka 1992, mwaka 1997, mwaka 1998, 99, 2000, 2010, 2017 na 2019. Je, historia yao iko vipi kwenye michuano hii ya Afrika hususan katika ligi ya mabingwa? Kwenye michuano ya ligi ya mabingwa mwaka 2019 walishia katika hatua ya awali. Mwaka 2018 walishia nusu fainali. Mwaka 2017 hatua ya awali. Mwaka 2014 wakiishia hatua ya kwanza 32 bora. Vivyo hivyo mwaka 2013. Mwaka 2011 hatua za fainali. Mwaka 2009 hatua za fainali pia. Vivyo hivyo kwenye mwaka 2008. Mwaka 2007 hatua za awali. Mwaka 2000 raundi ya pili. Mwaka 1999 raundi ya kwanza 32 bora. Lakini mwaka 1997 wakiishia nafasi ya tatu kwenye hatua ya makundi. Na sasa wamerejea tena kwenye ligi ya mabingwa baada ya kukosekana tangu mwaka 2019. Haitakuwa mara yao ya kwanza kucheza na timu za Tanzania, ambapo mwaka 2021 waliondoshwa na Namungo FC ya Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Kihistoria unaweza kuwa ni mchezo mgumu, ila unaweza ukawa mchezo mrahisi kwa kulinganisha na ubora wa Simba kwenye michuano hii katika miaka ya hivi karibuni. De Agosto ndio ambao watakuwa wenyeji katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa Oktoba 9 mwaka 2022 kabla ya mchezo wa marudiano Oktoba 16 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na sasa tuelekeze macho kutazama historia ya Simba kwenye michuano hii. Mwaka 2002 waliishia raundi ya kwanza, mwaka 2003 hatua ya makundi, mwaka 2004 hatua za awali, mwaka 2005 raundi ya kwanza, vivyo hivyo kwa mwaka 2008. Mwaka 2011 special playoff hatua ya makundi, lakini mwaka 2013 hatua za awali, msimu wa 2018 2019 robo finali, msimu wa 2019 hadi 20 hatua za awali, mwaka 2020 hadi 21 robo finali, mwaka 2021 hadi 22 raundi ya pili, wakiondoshwa na Jwaneng Galaxy ambayo si timu yenye historia kubwa sana. Ndipo wakadondokea kwenye kombe la shirikisho ambako huko wakaishia hatua ya robo finali. Mtazamaji wa UhondoTV, ni upi mtazamo wako kuelekea katika mchezo huu? Je, watafanya nini wanalunyasi wekundu wa Msimbazi, mnyama Simba, wakali wa Kariakoo, mara hii wakiwa na kocha mzawa Juma Mgunda? Je, atakuwa sehemu ya kuingia katika historia ama ni nini kitatokea? Macho na masikio ni kwa babe hawa wawili.
Asante kwa Emmanuel Charles, mwandaaji na mwandishi wa makala hii. Niliyekusimulia langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi.